Mashariki mwa DRC, UN imeishutumu Rwanda kwa kuongoza operesheni za kijeshi za M23. Ripoti ya hivi punde kutoka kwa kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo wa mashariki mwa DRC iliyotolewa siku ya Jumatano, Julai 2 mwaka 2025, inazindua shutuma dhidi ya Rwanda. Nakala hiyo ambayo RFI iliweza kupata inabainisha kuwepo kwa askari wengi wa Rwanda hadi wanajeshi 6,000 katika ardhi ya Kongo kati ya mwezi wa Mei mwaka 2025 na inataja majina ya maafisa kadhaa wakuu wa Rwanda waliohusika moja kwa moja katika operesheni hizo. Chini ya wiki moja baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali huko Washington, ripoti hii haijasahaulika. Waraka huo ambao ulitolewa siku ya Jumatano Julai 2 mwaka 2025 baada ya kuwasilishwa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Mei mwaka jana, unaeleza kuhusu uwepo wa jeshi la Rwanda katika ardhi ya Kongo na uungwaji mkono kwa kuwaunga mkono AFC au M23, hasa wakati wa kutekwa kwa miji ya Goma na Bukavu mapema mwaka huu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walioandika ripoti hiyo wanasema bila shaka mnamo mwezi Januari na Februari mwaka 2025 takribani wanajeshi 6,000 wa Rwanda, ikiwa ni pamoja na wanajeshi wa kikosi maalum, walitumwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini, na Kigali iliajiri wapiganaji wa zamani wa FDLR waliorejeshwa katika maisha ya kiraia kufanya shughuli za upelelezi na kijasusi katika ardhi ya Kongo. Wakati baadhi ya wanajeshi hao walirejea Rwanda baada ya kutekwa kwa mji wa Goma, wengine walitumwa tena kuelekea mji wa Bukavu, siku zote kwa lengo la kuendelea kutotambulika kuhusu ushiriki wa Rwanda katika mzozo huo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaongeza, ambao kwa mujibu wao wakati wa kuandika ripoti yao, yani hadi mwezi kati ya 10,000 na 1,500 askari wa Rwanda walikuwa bado wako katika maeneo yanayodhibitiwa na M23. Pia wanabainika kwamba operesheni za jeshi la ulinzi la Rwanda RDF mashariki mwa DRC zilipangwa na kuelekezwa haswa na James Kabarebe, kamanda wa zamani wa jeshi la Rwanda ambaye sasa ni waziri wa ushirikiano wa kikanda na aliwekewa vikwazo na Wizara ya Fedha ya Marekani mwezi Februari mwaka jana kwa kuwa na uungaji mkono wa Rwanda kwa AFC ya M23 kulingana na Washington. Wengine waliotajwa ni Jenerali Vincent Nyakarundi, mkuu wa majeshi ya Rwanda, na Jenerali Patrick Karuretwa, mkuu wa mahakama kuu ya kijeshi ya Rwanda. Vitendo vilivyosababisha kuchukuliwa vikwazo. Kulingana na ripoti hiyo, RDF ilianzisha makao makuu huko Gisenyi, mji ulio karibu na Goma, kwenye mpaka kati ya DRC na Rwanda, na lengo lao halikuwa kuangamiza FDLR, lakini kudhibiti maeneo mapya. Uwezo wao, jukumu lao la utendaji katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini, pamoja na maagizo ya moja kwa moja waliotumiwa kwa M23 ambayo yaliweza kuimarisha udhibiti wake kwenye mikoa hiyo miwili, huku yakihakikishia Rwanda upatikanaji wa madini, ardhi ya kilimo na ushawishi wa kisiasa nchini DRC. Hujumuisha vitendo ambavyo vinakabiliwa na vikwazo, wataalamu wanaongeza. Kuhusu AFC au M23, wataalamu wanasema kuwa kundi hilo lenye silaha limeimarisha safu zake kwa kuajiri watu wengi, wanajeshi wa zamani wa FARDC, wapiganaji wa Wazalendo, wanachama wa diaspora Na askari wa zamani wa Rwanda. Wakati baadhi walijiunga kwa hiari, wengine waliajiriwa kwa kulazimishwa. Ripoti hiyo inaongeza ikibainisha kwamba kwa upande wake serikali ya Kongo inaendelea kutegemea wazalendo na FDLR kama vikosi vinavyowaunga mkono. Makundi haya, ingawa yamedhoofishwa na mapigano ya miezi ya hivi karibuni, yamejipanga upya na yanaanza kufanya mashambulizi yao ya kulipiza kisasi. Kutokana na shutuma hizi, Kigali, ambayo mara zote imekuwa ikikanusha uwepo wa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo, imesisitiza tu kujitolea kwake kwa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini ya siku ya Ijumaa Juni 27 mwaka 2025 mjini Washington. Rwanda imejitolea kikamilifu katika utekelezaji wake, ikiwa ni pamoja na kuangamiza FDLR, amesema Yolande Makolo, msemaji wa serikali ya Rwanda. Hii ni taarifa ambayo inasema mashariki mwa DRC, UN imeshutumu Rwanda kwa kuongoza operesheni za kijeshi za M23.